Basi kama ulivyokwisha kutufundisha mwanzo katika stadi za kujitambua na maisha ya mtu binafsi, sasa leo umetuandalia kichwa pekee ambacho nadhani kila mmoja anataka kutambua ni kwa namna gani kama kijana sasa anaweza akashirikiana na jamii yake katika kujiendeleza yeye mwenyewe, lakini pia katika kuiendeleza jamii ambayo anaishi. Nikualika tu mama sasa uweze kukaribia kutupatia kile ambacho umetuandalia kwa siku hii ya leo.
Asante sana Jessica. Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo. Mada yetu kuu iliyo mezani inasema stadi ya jinsi ya kuishi na watu wengine. Katika stadi hii tunapata vitu vichache kadha wa kadha. Tutaanza na jambo moja linasema mawasiliano. Naamini tunafahamu wote wasikilizaji na watazamaji na mlio ndani pamoja nami katika studio hii. Namna tunavyoweza kuishi na watu wengine, tunapaswa kuwa na mawasiliano yaliyo bora. Tunawasilianaje? Jua kusema jambo kwa mtu na mtu awe tayari kusikia, au wewe uwe tayari kusikiliza na baadaye uweze kutoa vizuri kwa mwingine. Tunapozungumza hivi tunamaanisha ya kwamba mawasiliano haya ni ya muhimu sana kwa binadamu wa aina yoyote. Watu wengi hawajui namna ya kuwasiliana. Hata hivi ninavyowatazama tu, ishara na namna ambavyo mnaonyesha kunisikiza ni mawasiliano. Na mwingine anaweza asielewe sana, lakini kumbe kuketi namna hii alafu kamtazama mtu anavyoongea tayari unaonyesha usikilizaji. Hata mawasiliano yako wewe unayenisikiliza na kunitazama, hayo tu ni mawasiliano. Maana kile ambacho utakipokea kutoka kwangu katika siku ya leo kitakufanya wewe kukutuma kwenda kwa mwingine na kufikisha ujumbe kama ambavyo umeweza kusikiliza. Tunaweza tukasema ya kwamba mawasiliano haya yanatusaidia sisi kuwa na ufahamu mkubwa na mpana, na tena mawasiliano haya yanamfanya mtu au kijana aweze kuwa na utashi wa kujua kusoma na kuandika, tena kwa lugha zote ambazo zitakuwa karibu naye. Yaani kwa mfano Kiswahili tunakiongea ni lugha ya taifa, si ndivyo? Na kila mmoja anapaswa kuweza kuzungumza. Je, Kiswahili unachokizungumza kinamfaa msikilizaji? Je, kinamvutia? Anapata kitu fulani ambacho ni cha mbaraka kutoka kwako? Je, anaweza akaandika kitu fulani kama kumbukumbu kwa namna alivyokusikiliza? Je, anaweza akatumia mawasiliano hayo ambayo ameyapata kumsaidia mwingine kuelewa kile ambacho amejifunza kutoka kwa mtu mwingine? Hayo ndio mawasiliano. Lakini je, unatumiaje simu zako? Siku hizi tuna simu nyingi sana. Hii yangu ndogo bwana. Najua mna simu nyingine kubwa nyingi, na tunazifagia kwa kadri tunavyoweza kufanya. Tunazitumia kwa kadri tunavyoweza kwenda. Lakini mawasiliano hayo yaliyoko ndani ya simu tunayatumia kufikisha ujumbe ulio sahihi? Je, mawasiliano haya yanatuongoza katika njia iliyo sahihi katika maisha yetu kama vijana, au yanatupeleka na kutupotosha, kututoa katika mstari? Ni swali la kujiuliza, lakini twende pamoja nami alafu tutaelewa tunamaanisha nini maana ya kuishi na watu wengine. Ndani ya stadi hii ya kuishi na watu wengine kuna kitu kinaitwa mahusiano. Nimesemaje vile?
Mahusiano.
Naam. Mahusiano ni msingi mahususi ambao unajengwa na watu wenyewe. Yaani uwezo wa namna kijana au mtu anaweza kushirikiana na watu wengine kwa kufanya mazingira ambayo anaishi yawe ya aina mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukawa shuleni na ukawa na mahusiano na walimu vizuri, na ukajua mwalimu huyu ananifundisha vizuri ipasavyo, lakini mwalimu huyu anaponifundisha huwa ananichapa. Kuna mtoto mmoja akifundishwa kwa kuchapwa au kwa kukemewa sana au kwa kufokewa sana, huyo mtoto huwa haelewi. Tunavunja mawasiliano tayari. Tunasema communication barrier. Sawa sawa, eh? Maana atashinda kukufuatilia katika mawasiliano yako, na katika mahusiano yako wewe na yeye yatakatika. Maana atakufikiri muda wote, kila anapokutana na wewe kiboko kinamhusu.
Lakini mahusiano mengine tunayapata tunapokuwa makanisani, misikitini, katika sehemu zozote zile za ibada ambazo tunaenda kuabudu kila siku. Tunasema kwamba tunaonyesha msisitizo wa namna ambavyo kijana ambaye anajitambua katika maisha ya kuishi na watu wengine lazima aende kwenye ibada. Je, tunafanyaje uhusiano wetu sisi na Mungu? Kama unashindwa kufanya uhusiano wako na Mungu vizuri kuanzia sasa, huwezi kufanya uhusiano wako wewe na mtu mwingine. Maana Mungu ndiye kiini cha mawasiliano yetu na mahusiano yetu. Je, ukishindwa kufanya mahusiano hayo na Mungu wako, huwezi kama kufanya mahusiano na mtu mwingine aliye jirani nawe. Maana utapata tu beri ya mahali fulani. Yaani utashindwa kuwasiliana naye vizuri na baadaye mtagombana au kukwazana kwa namna moja ama nyingine. Kuna sehemu nyingine za michezo. Wengi tunapenda kucheza, sivyo? Tunaweza tukaenda kwenye uwanja wa michezo, tukacheza football, tukacheza volleyball, zamani zetu tulikuwa tunacheza midako, Tunarusha, tunafanya ka afu moja na daka tena kabla hajadondoka chini. Lakini wengine wanasema no, tuweke mchanga hapa, alafu tuweke kitu ambacho tutakuwa tunajaza mchanga. Atakayewahi kujaza amefaulu, tunampigia makofi namna hii. Je, umeshiriki kiasi gani katika mahusiano hayo? Lakini kuna namna nyingine ambayo ni mikusanyiko ya aina mbalimbali. Wewe umekuwa unahusikaje katika mahusiano hayo? Je, umekuwa kiini katika mahusiano ndani ya mchanganyiko na mazingira hayo? Au umekuwa kisababishi cha kufanya watu wa kike na wa kiume washindwe kushirikiana na kuona kwamba haya mazingira hayatufai? Wewe umekuwa sehemu gani? Jiulize, alafu utaelewa. Kuna watu fulani ambao katika mahusiano haya tumekutana na changamoto kama vijana, na wengine hata katika maisha yao binafsi na namna ya kuishi na watu wengine wamepata athari kubwa ya kiafya, na wengine wameshindwa kuheshimika katika jamii. Wameshindwa kufanya uchaguzi wa namna ya kuweza kukaa karibu na wengine. Lakini je, mahusiano yako na urafiki, umetofautisha kati ya mahusiano na urafiki? Au tunajua tofauti kati ya urafiki na uhusiano? Halo? Yes. Ase Lozi upo? Yes. Na kwa maana hiyo, ndugu mtazamaji na uliyeko ndani ya studio leo, tunajifunza namna ya kushirikiana na wengine. Na kwa staili hii, ili uweze kuheshimika, mfanye mwenzako kuwa sehemu yako. Maandiko yanatuambia mtazame mwenzako na kumtendea yaliyo mema kama ambavyo ungejitazama wewe na kujitendea yaliyo nini? Mema. Lakini chaguzi zako ziko wapi? Je, umechagua rafiki aliye sahihi au umechagua mahusiano yaliyo sahihi au mabaya? Katika chaguzi zako umeelekea wapi? Na wengine wamechagua kitu ambacho ni tofauti. Wamechagua kuendelea au kuacha, lakini wanachoendelea nacho hawakielewi, wanachokiacha hawakielewi. Kwa hiyo wapo katikati, afu hawaelewi mwelekeo wanaelekea wapi.
Unaelekea wapi?
Hiyo yote ni staili ya namna ya kuhusiana. Kuna swali moja ambalo tunaweza tukaenda pamoja nami kama mfano. Katika jamii tunayoishi, ndani ya mahusiano haya tunayozungumza, tunaweza tukawa na marafiki au tukawa na uhusiano na watu ambao ndani ya jamii hii wakawa ni wagonjwa, na katika ugonjwa huo wakapimwa, baadaye wakaonekana ni waathirika. Sawa sawa, eh? Na sasa tunakuja katika mtazamo halisi wa namna ambavyo tunapaswa kuweza kushirikiana na jamii. Tumesema tushirikiane katika michezo, sawa sawa, makanisani na katika shughuli mbalimbali ndani ya mazingira tulionayo. Huyu mtu ni mwathirika, na sasa katika uathirika wake tunajiuliza swali hili, hivi uathirika huu ameupata kupitia ngono? Na kama ngono ndio imekuwa kigezo cha uathirika wake, je, huyu ni rafiki na nina uhusiano naye kama rafiki, nitaendelea kuishi naye kama rafiki angali nimegundua kwamba yeye anaishi na virusi vya ukimwi? Nitamsaidia au nitamwacha? Ha, mtamsaidia? Wewe uogopi?
Labda kwanza madam uweke wazi.
Ngoja kwanza. Yaani wewe uogopi kuishi na mtu aliye na anayeishi na virusi vya ukimwi?
Kuishi na mtu mwenye virusi vya ukimwi sio tatizo.
Wow. Kumbe
Sio tatizo kabisa.
sio tatizo. Wote tunakubali kwamba sio tatizo. Kwa hiyo huyo unaweza kumfanya aendelee kuwa rafiki. Na kumbe utaishi naye vipi?
Labda madam, mimi hapa ninapata changamoto kidogo. Unapoongelea kwamba nimfanye kuwa rafiki katika mazingira ya kawaida au rafiki katika mazingira ya kimahusiano, kwa sababu tuweke hapo vitu viwili tofauti. Kuna ile ninaishi, huyu ni rafiki yangu wa kawaida.
Jessica, tunazungumzia mahusiano.
Ndio uweke wazi kabisa madam.
Tunaposema habari ya mahusiano, nimeona mkono. Tunaposema habari ya mahusiano, tunazungumzia mahusiano ya roho rafiki, lakini ni mahusiano ambayo yanapelekea kuwa wapenzi.
Hapo sawa.
Sawa sawa? Kumbuka tuna mahusiano aina ngapi?
Mbili.
Mbili. Na ndio maana nikasema kama una uhusiano kirafiki na una uhusiano kihusiano.
Kimapenzi, twende sawa kabisa.
Yes, nimetamka nikasema ngono. Na sasa huyu mtu unamkuta sasa ni rafiki yako katika mahusiano ya kimapenzi. Sawa sawa?
Yes.
Na ndio maana nikasema mwanzoni kwamba je, urafiki huu na uhusiano huu utauacha au utaendelea nao? Na kama ukiuacha, unauacha ukiwa unajua unaacha, na unaacha acha vipi? Na ukiendelea nao, je, unajua unaendelea nao au unaendelea nao vipi? Sio kuacha acha tu bila sababu. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo kuwa makini unachoenda kukijibu, kwamba huyu mtu sasa ambaye anaishi katika maisha ya virusi, anaishi na virusi vya nini?
Vya ukimwi.
Vya ukimwi, ni rafiki yako ambaye mmeshafikia hatua, mmetoka kwenye stage ya urafiki wa kawaida. Sawa sawa, na mmekuwa katika mahusiano ya kimapenzi ambayo yanapelekea kuwa pengine wenzi wa maisha baadaye, kuitwa, tunawatarajia muitwe mume na mke. Sawa sawa. Lakini katika harakati za namna ambavyo mnatengeza maisha yenu ili yakae sawa, mkaenda kupima afu ukamkuta mwenzako ni nini anaishi.
Virusi.
Hatusemi ana virusi. Na Jessica, tunasema anaishi na virusi vya nini?
Vya ukimwi.
Vya ukimwi. Sasa huyu mtu ni rafiki yako, amefikia hatua ambayo kiukweli tunapaswa kutangaza nia. Alafu sasa unaniambia unaweza ukaishi naye. Hebu mnisaidie kabla sijasema sana, hebu mniambie kutoka mioyoni mwenu, wale vijana mnaotusikiliza na nyinyi mnaonitazama sasa, hebu tafakari kwa makini tunapozungumza habari ya mahusiano. Kumbuka kuna mahusiano ya urafiki wa kawaida, lakini kuna mahusiano ya urafiki wa kiupenzi. Sasa tuje katika uhalisia wa urafiki wa kiupenzi. Ni mtu mke na mtu mume, na wamekutana na changamoto hii.
Mume.
Mmoja anaishi na virusi vya ukimwi na mwingine hana. Hawa ni wenzi na wako kwenye mahusiano. Je, tunaacha au tunaendelea? Na kama tunaacha tunaachaje? Na kama tunaendelea tunaendeleaje? Halo, karibu.
Yes.
Kabla yule ambaye ananitazama na kunisikiliza huko katika mtandao hajanyosha mkono au kutoa komenti yake mahali fulani hivi, basi nikaribishe nyinyi mnaonisikiza kwa karibu. Nimeona mkono pale, nimeona mkono hapa, nimeona mkono hapa. Karibu.
Kwa majina naitwa Given Mlelwa.
Ndio.
Ni kwangu mimi binafsi, yani nishaishuhudia kwanza, kuna mtu alishawahi yani wamefika ile process ya kutoa mahari na ikafika process ya anataka kuoa, na sasa kabla ya kuoa akaenda kupima akakutwa mwanamke
Ameathirika.
anaathirika yani.
Hapana.
Lakini sasa
Question for interruption. Hajaathirika, tumuite hivyo. Tunamuita anaishi na virusi vya ukimwi.
anaishi na akakutwa kwenye hiyo situation, ikabidi mwanaume achukue nani mahari yake, akaondoka, yani process zote zikawa zimekatwa hapo.
Akaondoka. Kwa hiyo akaacha.
Kwa hiyo mwanamke akaacha, mwanamke akabaki kwenye situation mbaya na mpaka leo hajaolewa.
Kwa maana hiyo ni kwamba aliacha. Mbaya. Wengi wanajinyonga alafu wengi wanajiua na kujinyonga kabisa.
Na ila mwanaume akafanyaje? Akaoa. Ila mwanamke hakujua, lakini yupo kwenye situation mbaya, hata ukimwona yupo kwenye hali mbaya. Lakini inapokuja kwenye ukija kwenye uhalisia, wakati mwingine inaweza kuwa ni pengine ni sijui niseme roho wa Mungu akuingie, maana bila kuwa na hicho kitu yani huwezi, kutokana na okay, yani mtu akishafikiria kwamba mwenzangu yupo kwenye hali hii
Ni kweli.
Maandiko yanatuambia mpende jirani yako kama nafsi
na mimi ninategemea kabisa,
Yako.
ndio maana nasema kwamba pengine roho wa Mungu asipokuwa pamoja nawe, yani hicho kitu ukiwezi, kwa sababu ukishaanza kufikiria kwamba yani mwenzangu yupo kwenye hali hii na mimi kabisa unategemea kupata watoto na unajua kabisa pengine hali inapatikana kwa njia zipi, either kissing, either kwa njia ya ngono na vitu vingine.
Tuendelee. Ndio.
Unajua kabisa yani kuna mahali nitajisahau, nitakengeuka kwenye zile Njia ambazo tumeambiwa hizo hospitali na nini, unajua kabisa lazima nitazipata. Yaani ni asilimia ndogo ya watu wachache wanao nani hivyo. Mungu atusaidie labda.
Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Furaha Thomas Nzigaene. Kwanza madam, nichangie kama ifuatavyo. Unajua, kwanza lazima kuwepo na mzizi wa mawasiliano kama walivyosema kati ya watu wawili tokea walipoanza mahusiano yao. Kama walianza mahusiano yao vizuri na mawasiliano yao yalikuwa mazuri, ina maana kila mtu alijenga mzizi. Baada ya kujenga mzizi, wanakuja kwenye hatua, walianza urafiki, wakaja kwenye hatua ya mahusiano. Sasa wanataka kuwa kama familia, lakini changamoto hii inapokuja kutokea, ina maana hapa kama ulijenga mzizi, ina maana hutatamani kwanza kumwacha mwenzako, si ndio? Hutatamani kumwacha mwenzako.
Mwenzi yako.
Lakini pia hao watu wamefika stage sasa, wameenda kupima.
Sawa.
Baada ya kupima, mmoja wapo akakutwa na tatizo. Ina maana kuna hali ya utayari kwanza kati ya upande mmoja kwamba aidha mimi kijana naamua kuvaa utayari wa kuendelea kuwa naye, si ndio?
Sawa.
Na aidha binti anaamua kuvaa utayari wa kuwa na mwenzake, si ndio?
Sawa.
Sasa utakapovaa huu utayari, ina maana moja kwa moja mtatafuta njia gani za kuweza kuishi kama mke na mume. Ina maana ipo miongozo ya afya ambayo inaeleza, si ndio?
Yes.
Kwamba mmoja akiwa na shida mwingine hana shida, jinsi gani muishi.
Jinsi gani muishi
Ina maana kama mtafata miongozo, ina maana mtaendeleza mahusiano yenu vizuri na hakuna mmoja wenu ambaye atachukua shida kumletea tena mwingine,
mwingine
Mwingine.
si ndio? Ina maana aliye na shida atabaki kuwa nayo, si ndio? Na ambaye hana atabaki kutokuwa nayo, kwa sababu mtakuwa mmefuata miongozo.
kuwa hana.
Ila kama mtakuwa mmeamua kufanya kienyeji, sasa hiyo ni changamoto. Ina maana kutakuwa hakuna njia ambazo zinawaelekeza nyie jinsi gani mnaweza kuishi. Kwa hiyo mimi naamini madam, kama hiyo hali imetokea na utayari upo, ina maana hakuna shida.
Aise, hiyo nimeipenda hiyo. Niliona mkono hapa. Karibu.
Asante.
Nakuja.
Mimi kwa majina naitwa Felix Ibawa. Kwa upande wangu tukiongelea katika mazingira ya kawaida, unajua sasa hivi tunaongea, lakini katika uhalisia wenyewe, sasa unapokuja kwenye uhalisia jambo limekukuta, ngumu kumeza hiyo tunasema.
Ni ngumu, wanasema ni ngumu kumeza. Ila imeza hivyo hivyo.
Ikija katika uhalisia, katika maisha ya kawaida, hebu jaribu kuchukulia uhalisia kwamba hilo tukio limekukuta wewe. Inawezekana kwa kiasi fulani ile namna ya kupokea lile jambo ikawa ni ngumu. Ukijaribu kufikiria kwamba niishi na mwenzangu ili hali yeye ameathirika au amini anaishi na virusi vya ukimwi. Tumesema hatuiti wameathirika, anaishi na virusi vya ukimwi.
Asante.
Katika mazingira ya kawaida au katika hali halisi ni ngumu sana.
Ni kweli.
Mimi binafsi yangu kwa kweli ninaona ni ngumu sana.
Ngumu kumeza hiyo.
Yaani hiyo ni ngumu kumeza. Ila madam aliongea kitu kimoja kwa pale, alisema kwamba aliuliza swali kwamba je, utaendelea kuishi naye au utamwacha?
Au unaacha.
Ni kweli.
Na ukiendelea unaendeleaje?
Na kama utaendelea kwa namna ipi?
Na ukiacha unaachaje?
Na utamwacha unamwacha kwa namna ipi?
Yes.
Sasa nadhani kwa mawazo yangu mimi, ingekuwa ni mimi nimekutwa na hiyo tatizo, kwa kweli mimi nisingeweza kuendelea. Nisingeweza kuendelea.
Huo ni uhalisia wa
Na ungeacha.
Mimi kwa uhalisia wangu mimi nisingeweza kuendelea.
kwake.
Ningejaribu kushirikiana naye kwa namna zingine. Nitamueleza ukweli kwamba kwa sababu imekutana na tatizo hili na hili na hili, sasa mimi kwa sababu sitakuwa na amani ya moyo, hata kama wachungaji watakuja watusuluhishe, watupe na vifungu, tunaweza kweli tukaishi, lakini ile amani ya moyo, Bwana Given amezungumzia pale, tunatakiwa tupate watoto, nitamkisi, tutafanya vitu vingi. Sasa ikitokea je kwa namna hiyo mimi nikapata virusi itakuwaje? Kwa hiyo hili jambo pengine labda uwe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu Linawezekana, ila kama hautakuwa na hofu ya Mungu. Sasa sisemi kama mimi sina hofu ya Mungu, ila inakuwa ni ngumu sana. Ni ngumu sana.
Ya, ninaona mikono mingi na pengine watu fulani huko wanaotusikiliza na kututazama wana shauku nao wa kusema jambo fulani huko, lakini basi mikono hii naomba niilizevu kidogo alafu nitairudia. Nilipokuwa naleta swali hili la uchokozi, ili tunaita ni swali la uchokozi. Swali hili la uchokozi lina mantiki, lina maana kubwa ya kwamba tupo katika jamii, na unajua anaweza akawa sio rafiki yako mpenzi, lakini anaweza akawa dada yako, kaka yako, baba yako.
Kweli.
Sawa sawa, eh? Anaweza akawa ni mtu ambaye aishi mbali, yuko ndani ya himaya yako, familia yako, ni mmoja kati ya wanajamii ambao ni familia, na amekutwa na changamoto ya kuishi na virusi vya nini? Vya ukimwi.
Vya ukimwi.
Na huyo naye utamtenga?
Hapana, huwezi, ni ngumu.
Halo. Kwa sababu ni wadamu. Lakini unajua changamoto iliyo kubwa ni hii, watu tunawanyanyapaa hawa watu.
Kweli.
Na mimi naamini kwamba tunawanyanyapaa kwa sababu ya kutokufahamu. Lakini light kama tukifahamu, hawa watu wanatakiwa kuishi kwa amani kama tulizonazo sisi. Yaani anatakiwa kuishi kama mtu ambaye hana kabisa hivyo virusi vya ukimwi aishi navyo. Yaani anatakiwa kuonekana kwamba yeye ni sawa tu na mtu mwingine wa kawaida. Unfortunately these days wapo watu wengi ambao wanaishi na virusi vya ukimwi lakini hatuwafahamu na tuko nao katikati ya jamii.
Ni kweli.
Na ni kwa sababu wamekubali kupokea, alafu wamepata ushauri wa kutosha, wanaishi kulingana na matarajio yao, na hivyo basi kwa kumeza dawa na ushauri na saa wanaopata wako comfortability na huwezi kuwaona katika system ya kwamba wako wanaishi kwa stress. Labda zamani tulikuwa tunafikiri kuona mpaka wamekonda namna hii, lakini sasa huwaoni tena.
Wamekonda, lakini siku hizi
Wewe ndio unaweza kuwa umekonda, ila wao wako vizuri. Na hawa watu hatutaki kuwatenga hata kidogo. Na katika kuwatenga huko tunakokusema, hata katika mahusiano tunapaswa kuwa nao. Iko hivi, kuna kipindi fulani kitakuja ambacho tutazungumzia hii business tu, yaani tutabezi hapo tu, alafu mtaelewa kwa nini nazungumza habari hii. Leo naomba niwatoe huko kidogo, ilikuwa ni swala la uchokozi. Jessica vipi? Jessica niache kwanza.
Nahitaji kuongea kitu hapo.
Nilikuwa ni swali, nitakupa muda. Ilikuwa ni swali la uchokozi ili tu kuona think capacity yenu ikoje. Lakini sasa naomba kuwarejesha katika somo letu la leo, namna ya kuishi na watu wengine. Kuna kitu fulani kinaitwa ushirikeli. Kabla sijasema, Jessica, uko unasemaje?
Nikuongezee tu kitu kidogo hapo madam. Wakati unaongea sasa namna ya kuishi na huyu mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi.
Sio leo lakini.
Ya, sio leo lakini hata kwa wakati mwingine ambao utakuja kuzungumzia.
Sawa.
Tumeona mawazo ya watu tofauti hapa. Wamesema kama wako katika mahusiano ambao bado hawajaingia kwenye ndoa watamwacha. Swali la changamoto, je, uko katika ndoa na bahati mbaya akawa navyo itakuwaje?
Si ndio maana nikasema wasubiri. Yaani wasubiri ili somo likija tutaona ya kwamba hivi ni lini huyu mtu anatakiwa kuachwa au unatakiwa tuendelee, lakini kwa staili gani? Ndio maana nikasema ukiacha unaachaje, ukiendelea unaendeleaje?
Unaendelea vipi?
Huyu mtu hapaswi kuachwa. Naomba leo mtembee na hicho kwamba hapaswi kuachwa wala kutengwa.
Okay.
Sawa sawa, eh?
Yeah.
Alafu tuishie hapo, njoo kwenye mstari wa mada yetu ya siku ya leo.
Okay.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tuko katika mwendelezo wa namna ya kuishi na watu wengine.
Vizuri.
Kuna kitu fulani kinasema ushirikeli. Watu wengine wanaweza kufikiri nimetamka ushirikina. La hasha. Nimetamka ushirikeli.
Ushirikeli.
Ushirikeli hii ni lugha ya Kiswahili. Ni Kiswahili hiki. Yaani wale walimu wanaonisikiliza wataelewa nazungumza Kiswahili. Ushirikeli maana yake ni kuchukulia jambo la mtu kuwa lako. Sawa? Yaani mtu ana swala lake ambalo ni tatizo na changamoto kubwa, vaa kiatu chake.
Kama hilo la virusi vya ukimwi.
Hapo ndio maana nikasema tulia. Usikurupuke kusema naacha. Tulia kwanza tuone tunakoelekea ni wapi, afu baadaye tutarudi kwenye mstari ili kuona kwamba tutakapojifunza habari hizo tunaacha au tunaendelea, tunaendeleaje na tunaacha vipi. Tutaona namna ambavyo maisha yetu yanatakiwa kuwa katika jamii. Ili uishi na watu wengine, kubali maisha ya mwenzako kuwa yako. Mfanye mwenzako kuwa sehemu ya maisha yako.
Yako.
Vaa kiatu chake, anapitia changamoto, anapitia stresi. Acha kumteta, acha kumsuta, acha kumsema ovyo pasipo kuwepo sababu ya kujenga, ila jitahidi kufanya kwamba swala lake ni lako.
Alafu kupitia makubaliano yako wewe na yeye kwa urafiki na uhusiano mtakao kuwa umeujenga, shirikiana naye kwa pamoja, na huyo mtu utamsaidia. Maana utakubali kumvumilia na yeye atakubali kuendelea kukueleza. Na atakapokueleza, fanya chako, usifanye cha watu.
Okay.
Nimesemaje?
Fanya chako usifanye cha watu.
Fanya chako, usifanye watu. Hiyo itakuwa ni msaada, maana utakuwa tayari kumsikiliza naye atakuwa tayari kukueleza, na mwisho wa siku utakuwa tayari kumsaidia naye atakuwa tayari kutenda na kutekeleza ambacho kitakuwa ni msaada katika maisha yake. Naomba nisonge mbele. Kuna kitu fulani kinasema kuhimili mashinikizo rika. Tuna rika tofauti hata hapa.
Yeah.
Kuna watu wana umri mkubwa kidogo, wengine warefu, wengine wafupi, wengine wanene, wengine wana sura nyembamba, wengine wana sura pana, wengine wanajua kutabasamu, wengine hawawezi kabisa kutabasamu. Hizo ni stali za maisha ya watu ambao tunaishi nao katika jamii. Mashinikizo rika. Hii ni stadi ambayo kiukweli inaambatana na kitu kinaitwa mahusiano na kushirikiana. Hiyo ushirikeli. Yaani hii inasimama kwa sentensi moja kubwa iliyo na capital letter, neno hapana. Yaani huyu kijana anastahili au anashauriwa kuishi katika mtazamo wake wa ujana akiwa na lengo mahususi. Kama ni hapana, asimamie hapana, asisimamie hapana akimaanisha ndio.
Okay.
Vijana walio wengi wanapotea katika kipengele hiki hapa cha mashinikizo rika. Yaani anakuwa na wasiwasi, kwa mfano yuko katika mahusiano, alafu kijana yule anamwambia unajua mimi leo kwa kweli nina hamu na wewe. Yaani mimi leo nina hamu na wewe na natamani kwa kweli hebu nisindikize mara moja, twende basi geto mara moja, afu tuna dakika chache afu tunatoka. Alafu binti akijisahau, akili yake isipofanya kazi haraka, kwamba huyu jamaa leo ananikaribisha kwenye geto lake mara moja afu tunatoka. Kwa nini asiingie afu akatoka mara moja? Halo?
Yes.
Yaani si aingie tu afu atoke hiyo mara moja yake. Sasa nataka mimi na yeye tuingie mara moja afu tutatoka mara nini?
Mara moja itakuwa mara mbili hiyo sasa.
Umeona eh? Sasa hapa bila kushiriki ile akili yake kuiruhusu kufanya kazi vizuri, anajikuta ameingia kwenye mashinikizo rika, tunaita amebanwa. Sawa? Anabanwa kwa sababu tu ameshindwa kuutawala mwili wake, ameshindwa kutawala akili yake, ameshindwa kutawala fikra zake, ila ametawaliwa. Kwa hiyo ameshashinikizwa na uwezo wa kusema hapana anakosa. Basi unasikia sawa sawa tu basi, iwe dakika moja, mara moja kweli sawa. Mara moja wanaingia, mara moja wanafanyaje?
Wanatoka, inakuwa mara mbili.
Walionielewa, wanaonisikiza na kunitazama, hebu tabasamu hapo ulipo. Namna hiyo. Yaani hii inakufanya wewe kijana, ukishatambua mashinikizo rika, kubali wewe ni kijana, alafu kuwa na uwezo wa kusema hapana, na wala huwezi kupigwa na mtu, utakuwa umejilinda mwenyewe, kwa sababu hapana yako ya capital letter itakuwa inamaanisha hapana. Lakini ukisema hapana, yani hapana imeanza tu h ile kubwa hapana, itakuwa ni hapana ambayo itaingia mara moja na kutoka mara ngapi? Mara moja. Alafu mara moja yako itazaa mara ngapi?
Mara mbili.
Baadaye utakuja kulaumu namna ambavyo ulipaswa kuishi katika ujana wako. Kumbe simamia hapana ukimaanisha hapana. Usiseme hapana unamaanisha ndio, alafu wa ndio sasa ndo anamaanisha nini? Hapana. Usiwe vice versa. Be systematic. Simama hapo ulipo na hautapigwa viboko na mtu yote, wala huyu jamaa hawezi kufanya chochote, unajua. Alafu na wewe jamaa usimfanye huyu dada kuwa shinikizo. Mashinikizo lika usimweke katika engo akajikuta anashindwa kusimamia hapana yake. Mweke huru na uhusiano wenu, katika urafiki wenu, kushirikiana kwenu, mawasiliano yenu yataendelea kuboreka na mwisho mtafanya maamuzi yaliyo sahihi. Kuna jambo fulani nasema majadiliano. Hapa tuko kwenye kujadiliana, sivyo?
Yes.
Na hata wanaotusikiliza na kututazama kwenye mtandao watakuwa wanaona na kushuhudia namna tunavyojadiliana kwa pamoja. Hiki kipindi na kipengele hiki cha kujadiliana kinamhitaji kijana aliye na ukomavu wa akili, aliye na utayari wa kujitambua, aliye na uwezo wa kufanya maamuzi yake mwenyewe na bila kushirikisha mtu mwingine. Hii tunamaanisha nini? Awe tayari kuthubutu. Tukisema kuthubutu tunamaanisha usiwe na woga.
Sawa sawa, eh? Acha woga, kubali kuwa wa kwanza. Yaani hata kama ni gumu kiasi gani, thubutu kulianza. Kuna wengi ambao wanatamani, wameshamaliza vyuo, hawajapata ajira, kazi zimekuwa ni ngumu, lakini ana shilingi 10,000 afu anasema hii mbona haitoshi kuwa mtaji. Thubutu kuanza. Kwa hiyo 10,000 tu, wewe thubutu kuanza, alafu utaona ukuu wa Bwana ulivyo mkubwa. Maana kwa kuthubutu kwako utapata ushirikiano. Sawa, wale marafiki watakujoin, ushirikiano utakuwa hapo, mawasiliano yatakuwa hapo, mahusiano yatakuwa hapo. Alafu matokeo yake kwa 10,000 yako na kukubali kuthubutu kwako utachapa mwendo. Stadi hii inatufanya sisi kama vijana tuwe sambamba na wale wote ambao wanakuwa katika mawasiliano yaliyo sahihi. Yaani kijana anakubali kushawishika. Katika kushawishika kwake ni katika maamuzi yote yaliyo sahihi. Yaani huyu kijana anakubali kuwa tayari kupokea yote yaliyo mema. Huyu kijana anakubali kutenda yale ambayo yaliyo mema, anayapeleka katika utekelezaji. Na huyu kijana hakubali kushindwa kamwe. Yaani yeye muda wote anakubali kwa sababu ameshathubutu. Hatakubali kushindwa, hatakubali kuwa nyuma, kamwe atasonga mbele. Ninaona kama vile mnanitazama sana na mnanishangaa kwa madam anaelekea wapi, mbona kama yuko kasi sana. Lakini hii yote ni kukufanya wewe utambue kwamba utayari wako ni wa muhimu katika maisha yako ya ujana. Hebu thubutu tu, afu utaionja asali na utaona utamu wake maisha yatakavyokwenda. Kuna jambo fulani ambalo unasema kuhimili misongo. Wale mnaonisikiliza kwenye mtandao na kunitazama, ninaamini kwa namna moja ama nyingine unakuwa na msongo wa aina fulani hivi. Aidha ni kero, hasira, chuki, jamaa fulani au dada fulani amekukela akakukwaza, alafu unaanza kumfikiria. Kadri unavyofikiria na kumjudge kwenye akili yako, unatengeneza au kucreate msongo ambao hata hujui unakotokea. Mwisho wa siku jua linazama, unalala ukiwa na stress. Epuka kubaki na msongo. Yaani weka pembeni habari zote zinazohusiana na misongo. Uwe nyumbani, uwe kazini, uwe shuleni, uwe katika majukumu yako mengine yote, kubali kuwa mtu wa msaada. Yaani kama una changamoto yote inakuzidi, usibaki nalo. Tafuta suluhisho ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Kama una rafiki ambaye unamwamini na yeye anakuamini, ushirikini wake anakubali kupokea la kwako na likabaki kuwa lake, mpe. Ukishampatia utapunguza msongo. Wakati fulani wazazi kwa namna moja nyingine wanatukela, si ndivyo? Yaani ana nia ya kunishauri, ana nia ya kunielekeza, lakini ananigombeza na kumbe mimi nimekosea padogo, alafu hanifanyi mimi kuwa rafiki yake, na mwisho wa siku ninajenga na kucreate chuki binafsi kati ya mimi na mzazi, kati ya mimi na rafiki yangu, na mwisho wa siku nakosa ujasiri wa kuendelea kumfanya kuwa rafiki, ila anakuwa adui yangu. Sasa hapo ninapata misongo ambayo ni mikubwa. Leo ninakualika kijana unayenisikiliza na kunitazama, tupilia mbali miemko na misongo ya aina yoyote ili kusudi ubaki ukiwa huru. Kuna vijana fulani wengi ambao wamekutana na misongo mingi na wengine hata kukata tamaa ya maisha, na wakati fulani wameshindwa hata kuendelea na kusonga mbele katika maisha yao kwa sababu ya misongo. Wamejitundika na kufa kwa sababu tu ya hasira. Mtu amemuudhi akaona hapa solution, kamba iko wapi? Sawa sawa, eh? Hapa solution, kisu kiko wapi? Hapa solution. Kumbe hujapata solution bado. Simama katika uhalisia, mwalike Yesu katika maisha yako, atawale akili yako na bongo yako, fikra zako, na hatimaye utapata farijiko. Vijana mnaopenda kuimba, imbeni kwa bidii. Vijana mnaopenda kujadili mijadala ambayo itakutoa katika stress, fanya hivyo nawe utakuwa salama. Dumu kuwa mahali palipo sahihi na utaepukana na misongo ambayo sio ya lazima sana. Lakini kuna hali fulani ya kuepuka miemko. Kuhimili nini? Miemko. Kuna swali fulani niliulizwa wakati tunaendelea na kipindi cha kwanza, wakati fulani hivi, Kipindi kilichopita kwamba namna gani naweza nikachana na hii miemko, pengine nikakaa nayo mbali. Miemko ni ishara ya hisia, na hisia hizi zinaweza kuwa ni hasira, inaweza ikawa ni jazba, inaweza ikawa ni huzuni, inaweza ikawa ni aibu, inaweza ikawa ni furaha, au inaweza kuwa ni kichocheo cha ngono. Je, wewe mwemko wako ni staili gani? Usiemke tu mwili kana kwamba umesinzia tu ukaamka ukakurupuka tu usingizini pa, alafu ukaanza kuhisi degedege fulani hivi, tukafikiri ndio mwemko. Fikiria mwemko wako umetokana na nini? Jua solution, yani jua tatizo ni nini, alafu je, huu mwemko umetokana na nini? Nini kimefanya mwemko huu uje? Tumesema ni hisia, eh? Na hisia zinakuja kwa staili nyingi. Huyu kanikwaza na huyu nimepata hasira, tayari napata mukali fulani hivi ambao natamani hata kumdunda. Na kumbuka, ukitumia hasira hizo au hisia hizo unaweza ukamuumiza mtu, na wengine wanajikuta amegafirika. Mjasikia mtu ameua bila kukusudia? Hiyo ni kwa sababu ya huu mwemko. Kapata mwemko ambao umempelekea sema takuwa wewe, na akipiga jiwe ameua kweli, lakini hakuwa amekusudia kufanyaje? Kuwa mwemko umempelekea ameua. Je, wewe ni mwemko wako wa staili gani? Ni mwemko wa ngono? Na kama ni wa ngono, je, umepelekewa na kitu gani? Ni visababishi gani vimekufanya uelekee huko katika mwemko? Sasa hebu tuje katika uhalisia, tunazungumzia mahusiano. Sasa twende katika mahusiano ambayo ni mwemko umekuja katika mahusiano. Umemtamani mdada, kakatiza na kimini chake pale, tamanio likaja la macho alafu katika kutazama kwako umemsindikiza mpaka safari yake ikaisha. Maana mnajua sana kusindikiza. Yesu awasaidie mshindwe kusindikiza watu bila sababu za msingi.
Amina.
Sawa sawa, eh? Ukimtazama mtu mtazame kwa mema. Ukimtazama kwa fikira ambavyo sio nzuri zitakupelekea katika mwemko obviously. Na kumbuka, unachoenda kukiemsha kikiwa ni cha hisia mbaya ya zinaa, ina maana utajikuta umezini. Maandiko yanatuambia umtazamae kwa jicho la usda, si ndio? Lile la tatu sijui la pili kule, ambalo sio sahihi, halina utakatifu wala utukufu, umezini naye. Kwa hivyo kuwa makini katika matazamo yako na macho yako. Tumia macho yako vizuri kutazama kilicho sahihi. Usitumie macho yako vibaya kutazama kisicho sahihi kikakupeleka katika mashinikizo ambayo yatakupa miemko. Linda mwili wako katika ubora na utakatifu.
Amina.
Amina.
Pengine nimekwenda kasi sana na watu fulani wanapata kigugumizi na wengine wananitazama kwa hasira huko kwenye mtandao kwamba madam, mbona hatupi loophole ya kufanya kitu fulani. Karibu katika swali au mahali fulani ambapo nimekuacha, twende pamoja. Karibu.
Mi niliomba kwanza kuchangia, kuna sehemu ile ya kuthubutu. Nitaka nichangie pale, alafu then nije kwenye hapa masuala ya miemko.
Sawa.
Kwenye upande wa kuthubutu nitaka ni nani kwamba kijana kama unapohitaji kuthubutu, ninafikiri mimi ninavyofikiria kwamba ni lazima upime. Kwa sababu unaweza kuthubutu kulima bangi ili upate nini? Fedha. Unaona, kuna vitu ambavyo vya kuthubutu, tunazungumza kuthubutu, lakini unaweza lazima upime kwamba hiki kitu kina manufaa kwenye jamii, kwa Mungu kipoje, na mimi manufaa yangu mimi yapoje.
Sawa.
Lakini nikija kwenye swala la miemko, hapo kuna kitu kinanitatiza. Yaani unajua kuna kupiga chafya au kitu ambacho kinakuja automatic. Kutamani. Yaani unajua kutamani asilimia kubwa hichi kitu wanaume kinatuathiri. Sio kitu ambacho sometimes kuna ile tamaa ya kupanga. Yaani mfano akapita ukaanza kumtathmini mtu, yaani ukawa umeshamvua nguo. Umeona? Lakini kuna ile tamaa ambayo utakuta tu yani imekuja automatic. Imekuja tu hivyo. Sasa hiyo ndio nataka kwamba tunajiepusha vipi? Yaani kwa sababu kuna ile ya kujiepusha ambayo tunaweza kusema kwamba hii unapanga kabisa. Yaani unapanga kabisa, lakini kuna tamaa nyingine ambayo inakuja tu hivyo.
Asante kwa kuuliza swali ambalo la kichokozi. Mada yetu siku ya leo sio ya tamaa. Leo tunajifunza stadi za maisha ya kuishi na watu.
Wengine, lakini hiki ambacho amekiuliza tutakijibu katika kipindi kijacho ili tuone tamaa hususan inalenga kitu gani na kwa nini hiyo miemko inakuja kwa tamaa ya staili hiyo. Tutaona, maana ina upana wake pia. Lakini leo hii tunapozungumza habari tu ya namna kuishi na watu wengine, tutambue kwamba kumbe kule kuhimili miemko ni kuweza kujua namna ya kutawala hisia zetu. Hisia, hasira, furaha, changamoto. Mwingine anapata hasira kiasi kwamba mpaka anajikuta yani yuko mbele za watu alafu yuko namna hii. Jamani, hata watu wanaokutazama watajikuta unachokiongea hakusikilizi tena, maana anashangaa mbona huyu appearance imebadilika na muonekano wake mbona kama hapana. Tawala hisia zako, ndio maana ya miemko ambayo itakufanya utoke katika ile tamaduni ulionayo na uje katika mstari. Ili tuweze kumanage namna ambavyo tunapaswa kutembea katika mstari wa ujana, kumbuka tu jambo moja: tumia maisha yako katika uelewa wa maisha ya namna ambavyo yanapaswa kuwa, uhitaji wako wa mwili, mazoezi, namna ambavyo unaweza ukabuni mbinu mbalimbali za kufanya, namna ambavyo unaweza ukashirikiana na wengine, mambo gani ufanye ambayo yatakuwa ni asili, yatakujenga katika mstari ulio sahihi. Namna kuishi na wengine itakuwa ni rahisi sana kwako, haitakushinda. Utakubaliana kushare na wengine, lakini utakubaliana kuonyesha jitihada za namna ambavyo mwingine unamjali na yeye anakujali pia. Yes, kama jambo fulani kusema.
Ni kweli, lakini kulingana na muda sasa tuko nje ya wakati kuliko vile ambavyo tulikuwa tunategemea. Lakini sasa niseme tu ya kwamba wewe ambao unaendelea kututazama kupitia SAVP Online TV, ulikuwa nasi katika kipindi hiko kizuri kabisa cha stadi ya namna ya kuishi na wengine vizuri. Ni kwa namna ya pekee sana madam ameelezea kwa uzuri sana tangu mwanzo mpaka mahali sasa ambapo tunaelekea kuhitimisha kipindi hiki. Lakini kitu kikubwa ambacho ninadhani madam sasa cha kufanya, kipindi hiki ninadhani hakijaisha licha kwamba muda wetu umeisha.
Ndio. Kweli kabisa.
Kwa hiyo kwa kipindi ambacho tutaanza sasa, uanze na kueleza madukuduku. Natumaini ya kwamba hata yule anayetazama pia ana dukuduku na atadondosha comment yake pale chini na utakuja kumjibu live kupitia kipindi ambacho kitakuja kufuatia hapo.
Yes. Tutaanza nazo.
Natumaini ya kwamba kila mmoja atakuwa amebarikiwa, au yule mwenye dukuduku tutakuja kuendelea katika kipindi kijacho.
Amina.
Amina sana. Mungu akubariki wewe ambao umeendelea kutufuatilia kupitia SAVP Online TV. Tulikuwa katika kipindi kizuri sana, natumaini ya kwamba umebarikiwa. Nikwambie tu ya kwamba usisahau kumbariki na mwingine kwa kushare video hii, na vijana wengi sana wabarikiwe na kile ambacho sisi ambao tulikuwepo mahali hapa tumebarikiwa. Nikualike madam uweze kutoa neno la mwisho kwa yule ambaye anatutazama, lakini pia ambao tuko hapa.
Amina. Kubali kuishi na watu wengine kama ambavyo wewe unakubali kuishi na watu wengine. Mungu akubariki.
Amina sana. Mungu akubariki wewe ambaye unatazama, lakini barikiwa na ombi hili kutoka kwa